Na ndivyo hivyo wapendwa wasikilizaji, kwenye sehemu ya pili tumesimamia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 5 ambapo tumesema kwamba wamesema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Inapenda kumaanisha kwamba kuna kitabu cha Adamu ambacho kilikuwepo cha vizazi vyake. Lakini naweza nikakuuliza wewe mwenyewe, angalia vitabu vyote ambavyo viko katika hii dunia. Umeshawahi kuona kitabu cha Adamu katika ulimwengu? Hakipo. Lakini kilikuwepo. Sasa kimeenda wapi? Kilipelekwa wapi? Na nani alichokichukua? Na mlikuwa nini zaidi? Maana wanaposema kwamba hiki ndio kitabu cha vizazi vya Adamu, kwa sababu ndio wanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza. Sasa hicho kitabu kiko wapi? Ni wao wenyewe ndio wanaosema kwamba hivi vitabu ndio vinaruhusiwa, vingine haviruhusiwi. Kwa nini mnasema kwamba hivi ndio vinaruhusiwa, vingine haviruhusiwi? Na nani anayetoa hiyo order? Hao Vatican ndio wamesema kwamba hivi ni vitabu ambavyo vinawekwa mashaka. Ce sont les livres apocryphes. Hivi ndio wewe kama mwanadamu, kwa uwezo upi ambao wewe unaamua kusema kwamba hiki kitabu sio kizuri, hiki ndio kizuri? Na watu wanaposikia hivyo utakuta wengine wanalumbana, oh, ile tafsiri ya ulimwengu mpya ya Watemwe de Jehova, mashahidi wa Yehova sio nzuri, afadhali King James. Wengine oh, Bible de Jerusalem. Utakuta wanabebana, watu wanabebana kwamba ni nini, ni nani amekuambia hivi? Na siri ni hii, tafsiri zote ambazo ziko katika ulimwengu, wazungu walifanya hivi. Katika kila tafsiri waliweka nusu ya ukweli waliacha. Hii ndio nakwambia. Utakuta unaposoma katika tafsiri ya hawa mashahidi wa Yehova, utakuta sehemu zingine sio vile. Kuna wakati mwingine unakuta kwenye King James ndio wanatafsiri vizuri kuliko kwenye tafsiri nyingine. Hivyo ndivyo walivyofanya. Na hapo sasa lazima Mungu awe pamoja nao ili kujua, kutambua. Unachukua hii, hii na hii na hii na hii, unakuja kuweka ndio kweli ambayo wameitawanya kwenye tafsiri zote. Ikiwa hujui, mtalumbana kusema kwamba hii ndio si nzuri, wengine wanasema kwamba King James ndio mzuri na wengine. Nawaambia kila Biblia kuna makosa ambayo imo, na kila tafsiri ndio inamaanisha kuna kosa ambazo zipo na kuna kweli ambayo imo. Yaani vyote vinachangana pamoja. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaambia manabii waandike vitabu haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu wazungu wanataka ingia. Kwa sababu watakuja kuchukua historia yao weusi, na ambayo wataibadilisha, na karne ambazo zitakuja baadaye watafanya kuamini kwamba hiyo historia ni ya kwao. Na ndivyo ilivyo kwa muda huu. Ndivyo walivyofanya. Na kwa sasa hivi unapomwambia mweusi mwenzako kwamba hii ni historia yetu, hivi naongea hapa, kuna baadhi ambao wanakubali, sio wote ambao wanakataa. Baadhi wanakubali kwamba ni kweli ndivyo wanavyosema, lakini wengine hawapo, wananiona kama vile sina akili, kama vile niko mweu, kama vile nimekosewa kabisa kitu fulani. Ila nawaambia c'est la fin qui justifie les moyens. Mwisho njoo na unaweka kila kitu wazi. Ni vigumu kuamini na amen, najua mafundisho ambayo tumepewa, ambayo mmepewa, sio rahisi kukubali. Na naye lazima Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi si kitu. Mungu lazima awadirishe, hawaingilii. Mnaweza mkasikia hapa ni kama vile ni historia ambayo nasoma, lakini haiwezi kawafanya nyinyi mfanye hatua yoyote. Maana kuna wengine ambao wanasema kwa muda huu, lakini hawana mawazo ya kufuatilia. Lakini kuna wakati ambapo itafika ambapo sema fulani alisema, imani nilikuwa namsikia na anasema hiki. Hapo sasa anaanza kutafuta sasa, napenda sasa kusikia yale ambayo imani alikuwa anasema, kwa sababu anaanza kusikia hivi hivi na hivi. Hapo unajua kwamba Mwenyezi Mungu amekutembelea sasa, ili upate kujua ukweli. Na ndio maana utakuta wakati huu unasikia, lakini haikupatie nani ile motisha kupenda kuelewa zaidi, aweza kupenda kujua zaidi na kuwa na ile na ule uhakika wa kusema kwamba hii ni historia yetu. Baadhi tayari wameshakuwa hivyo, wanajisikia furaha, wanajisikia nguvu inaingia wanaposikia mafundisho, wanasema wow, kumbe ni historia yetu. Kweli kweli ninapochunguza maandiko kweli kweli, mengine yanasema kwanza, yanaonyesha kweli kweli ni historia yetu, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea ndani ya Biblia karibu yote unakuta ni ya kwetu, ni yenu, ni kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaambia muandike, aliwaambia manabii andikeni haraka, maana baadaye watabadilisha kila kitu, na jina langu watabadilisha, na watu watasahau jina langu, wataanza kuniita kwa majina mengine ambayo ni ya kufuru. Yeremia 36 mstari wa 11 inasema, musikilize sasa vizuri, tunaenda sasa makini. Yeremia 36:1 inasema, 11 inasema, Mikaya mwana wa Jemaya, Jemaria au Gemaria, Jemaria ni wazungu. Mikaya mwana wa Jemaria, mwana wa Shafani, Aliposikia maneno yote, msikilize vizuri wapendwa. Tunaingia kwenye unabii, namna gani walivyokuja wakasikiliza kila kitu. Mikaya mwana wa Gemaria mwana wa Shafani aliposikia maneno yote ya Mwenyezi Mungu ambayo yalisomwa kutoka kile kitabu. Kitabu kipi? Kile ambacho Mwenyezi Mungu alichowaambia wakina Yeremia na manabii wote waandike. Huyo Mikaya huyo mwana wa Jeremia mwana wa Shafani aliposikia hayo maneno yote ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaandikwa, yaliyosomwa kutoka katika kile kitabu, alifanya nini? Nikupenda kuambia kwamba wapenzi wazungu walifika sehemu ambayo vitabu vilipokuwa vikichungwa barani Afrika. Tuseme kwa kama vile biblioteki, walifika hapo. Na hiyo sehemu ilikuwa inachungwa vile vitabu ambao wanasema kwamba ndipo palipokuwa hekima ya Afrika, yaani hekima ya mtu mweusi katika hivyo vitabu. Wakafika pale, na walipofika walianza kuvisoma hivyo vitabu, na baada ya kuvisoma wakapenda kuelewa zaidi kile kilichotokea ni nini hasa kilitokea, ai yamekuja namna gani, yalikuwa namna gani. Nyote mnajua namna gani wazungu wanavyouliza, gisi wanavyoenda nyumbani kwetu, gisi wanavyouliza. Hata kama umepiga chakula na namna gani, maji umeweka lita ngapi? Sasa chumvi uliweka na mafuta, Tunuse kwanza inanuka namna gani? Ndivyo walivyo na ndivyo wanavyofanya. Yaani walifika wakaanza kuuliza ili wapate kujua. Muendelee vizuri, munielewe vizuri, kwa sababu wakati huu kuna baadhi ya weusi waliwaeleza nini kinasemekana zaidi katika hicho kitabu, ni unabii upi, aidha ni nini ambacho kinaendelea zaidi sana ndani ya hicho kitabu. Unajua nyinyi wenyewe kwamba Afrika ya watu weusi ya kale, watu walikuwa na vipawa vya kuongea lugha za kigeni. Walikuwa na vipawa pana mzaa kuongea lugha za kigeni. Sasa iliwabidi nao pia waanze kuambia hao wazungu, kuwatafsiria, kuambia kitu ambacho kinaandikwa ndani ya kitabu. Na ndio maana tunashuka sasa kwenye Yeremia 36:16. Yeremia 36:16 inasema, waliposikia maneno hayo yote. Maneno yanatoka wapi? Katika kile kitabu cha manabii. Walitazamana kwa hofu. Walianza kuangaliana. Hofu ikawaingia. Kwa nini hofu? Msikilize gisi walivyoingia na gisi walivyoanza kusikiliza, gisi walivyoambiwa historia. Waliposikia maneno hayo yote, walitazamana kwa hofu. Wakamwambia Baruku. Baada ya kuangalia na kusema, tunaweza kuwa mimi na wewe ndugu yangu, tunaenda sehemu ambayo tunaenda kuangalia kitu fulani, tunakiona sisi tunaangalia, hatari, hawa jamaa walifanya namna gani? Unaona? Na wenyewe wakati waliposikiliza hayo mafundisho, waliposikiliza hayo maneno ambayo yanatoka ndani ya hicho kitabu cha unabii, walitazamana kwa hofu. Ndivyo maandiko yanavyosema, kwa hofu. Hofu ya nini? Walishangaa kuona weusi. Huu ujuzi wa upate wameupata namna gani? Wa haya mambo yote yatokee namna gani? Walitazamana kwa hofu, wakamwambia Baruku, hatuna budi kumweleza mfalme maneno haya yote. Unasikia gisi walivyoanza? Wakamwambia Baruku ambaye alikuwa anasimamia pale kwenye vitabu, wakamwambia kwamba sisi tutaenda kwanza kumwambia mfalme wetu. Na huyo mfalme wao ni nani? Mfalme wao ni mfano wa wakuu, aidha mkuu anayeangalia Waarabu, mkuu anayeangalia hawa Wayahudi wa uongo, na mkuu anayeangalia hawa wazungu. Ndio tutaenda kuambia mfalme kuhusu haya maneno. Msikilize vizuri gisi walivyokuja na walivyoanza kusikia na kusoma. Narudilia tena, Yeremia 36:16.
Waliposikia maneno haya yote, walitazamana kwa hofu, wakamwambia Baruku, hatuna budi kumweleza mfalme maneno haya yote. Hivi mnaona sasa wapendwa. Yeremia 36 tunashuka kwenye mstari wa 17. Kisha wakamuuliza Baruku, maana nawaambia wazungu wanaposhuka, wanapouliza, wanauliza kweli kweli. Mnaanza kuelewa gisi namna gani walivyokuja, walivyoanza kuuliza kuhusiana na mambo yetu ya kiroho. Kisha wakamuuliza Baruku, hebu tuambie, umepataje kuandika maneno haya yote? Unasikia gisi walivyo. Maana ikiwa wewe ni mweusi, kwa weusi wote ambao walikuwa mule, walikuwa wanajua kila kitu, walikuwa wanafundishwa, walikuwa wakiishi na amani, hawana swali ambayo wanaweza wakamuuliza Baruku kwamba yote mlikuwa mnaandika, kwa sababu hakuna ugeni ambao ulikuwepo kwa ajili ya Mungu wa kweli. Hawezi akamuuliza Mwafrika. Aidha Mwafrika mwingine aje kumuuliza atakuwa ameishi namna gani, alikuwa anaishi sehemu gani. Maana wanakuambia kwamba walikuwa wakiishi kama walikuwa na hali ambayo ina, yani miili yao, wanasema kwamba wanasema hali yao, aidha matendo yao yalikuwa mazuri kuliko hata theluji. Weusi wote ilifika kipindi ambacho walimjua Mungu wa kweli wote en general, kwa ujumla. Hawana haja ya kwenda kumuuliza Baruku, hayo mambo mumeandika namna gani? Ni wenyewe wazungu walipofika na gisi ninavyokuambia, wakaanza kumuuliza Baruku, hivi haya maneno mumeandika namna gani? Wanapenda kujua. Sikiliza sasa. Hao ni wanefili wazungu. Walishangaa kuona maneno ya unabii, walishangaa. Baadhi wanamuuliza Baruku, tuambie ulifanya namna gani ili kuiandika haya maneno. Kwenye mstari wa 18 wa Yeremia 36, Baruku akasema, akawajibu, yeye alisema nami nikawa nayaandika kwa wino katika hati hii. Mungu alikuwa akisema, na Mungu anaposema, Mungu hasemi, Mungu anatumia malaika wake. Anamwambia, yeye anaandika. Wanasikiliza gisi Baruku anawaambia. Mnasikia gisi mambo yalivyokuwa ndugu zangu? Baada ya kushangaa wanamuuliza Baruku, sasa uliandika namna gani? Baruku naye anamwambia kwamba walikuwa wanasema na mimi naandika. Akisema naambia kitu naandika. Okay. Sasa hao wazungu baada ya kuelewa kila kitu, baada ya kuelewa unabii, baada ya kumuuliza Baruku, wameuliza, wamepata mambo mengi, wamejua kila kitu. Yeremia 18:18. Kisha wakasema, njoni tumfanyie sasa Yeremia njama. Tayari wameshapata kila kitu. Wamepeleka maandiko, wameshafundishwa, wameshaulizwa, wameshaambiwa kila kitu ambacho kimepita. Wakaambiana mukuje sasa. Wao wazungu, waarabu na hao wanaojiita Wayahudi, mukuje. Kisha wakasema, njoni tumfanyie Yeremia njama. Maana wakaanza kuambiana, maana hatukosi makuhani. Unasimusikilize vizuri. Hatukosi makuhani wa kutufundisha, wenye hekima wa kutushauri na manabii wa kututangazia ujumbe wa Mungu. Huyo sio Mungu wa kweli, ni Mungu wao. Wanaanza kusemezana kusema kwamba sasa na sisi tunapaswa kufanya njama. Wakati wanapofanya njama kwa ajili ya Yeremia, sio njama nzuri. Ni njama ya kupenda kumuua, ni njama ya kupenda kumuibia, ni njama ya kupenda kuharibu kila kitu. Sasa wanachukua njama kwa ajili ya kupinga yale ambayo Yeremia aliyokuwa nayo, ya kupinga ule unabii, ya kubadilisha maandiko kama jinsi walivyosoma. Maana waliona haya maandiko, kutakuja Mwokozi ambaye atakuwa mweusi. Walifanya hivi, kulikuwa hiki na hiki na hiki. Haiwezekani. Njoni tukae pamoja, tuingie kwenye njama, tumtafute nani Yeremia, tutamfanya namna gani? Tusome maandiko. Kisha wakasema, njoni tumfanyie Yeremia njama, maana hatukosi makuhani wa kutufundisha, wenye hekima wa kutushauri na manabii wa kututangazia ujumbe wa Mungu. Njoni tumshitaki kwa maneno yake mwenyewe, wala tusiatilie maanani yote asemayo. Hapa kuna ufunuo, ndugu zangu wapendwa wasikilizaji. Wanakuambia kwamba Wala tusiyawekee maanani mambo yote yale ambayo Yeremia aliyoyaongea aweza atakayoyaongea. Yeremia hapa, wapendwa wasikilizaji, aliwakilisha bara la Afrika. Yeremia aliwakilisha Waafrika. Yeremia aliwakilisha manabii wote wa bara la Afrika ambao wanapatikana katika Biblia wote. Yeremia aliwakilisha maandiko yote ya unabii yaliyoandikwa katika vitabu vyote, aidha katika rulo zote ambazo ziliandikwa. Walichukua. Sasa wanasema njoni tumshitaki kwa maneno yake. Wanaposema kwamba njoni tumshitaki kwa maneno yake, maana yake ni kwamba njoni tubadilishe maandiko au maneno ya unabii. Hicho tu ndio maana yake. Njoni tumshitaki kwa maneno yake. Yaani yale maneno yale tutaenda kuyabadilisha ili yawe tofauti na jinsi anavyosema, ili tupate kumkamata. Mnaelewa hayo? Hapo ndipo walipoanza njama ya kubadilisha maneno. Hapo ndio walipoanza njama ya kubadilisha unabii. Maandiko ya watu weusi tayari wameshasoma, wamepeleka, wanaanza kusema kwamba tubadilishe. Wanasema kwamba pia walikuwa na waandishi wao, walikuwa na manabii wao ambao wanaweza kuambia. Na ndio maana kuambia kwamba maandiko walibadilisha, kwa sababu na wenyewe walitafuta na walikuwa na waandishi wao ambao waliandika tofauti na gisi maandiko yalivyokuwa na gisi unabii ulivyokuwa, wakabadilisha. Na walipomaliza kubadilisha, wakaanza kutoa sasa, wakatoa Torati ambayo ni sheria, na baadaye wakatoa Injili ambayo ni habari njema. Ndivyo walivyofanya. Na wakati wa kubadilisha, walibadilisha kila kitu. Walibadilisha, ninaposema kila kitu ni vitu vingi. Walibadilisha majina, sehemu ambapo Kristo alizaliwa, walibadilisha majina ya wazee wetu, yani miji, sehemu ambao wamezaliwa, wakabadilisha, wakatoa bara la Afrika wakasukuma kule Irani, sijui Iraq, kule ambapo Palestina wapo, wakabadilisha karibu kila kitu. Karibu kila kitu. Naposema karibu kila kitu, sio kitu chote, aidha vitu vyote, hapana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 8:8 kwamba mnaweza kusema sisi tuna hekima, sisi tunayo sheria ya Mungu. Waandishi wa sheria ambayo ni Torati wameipotosha sheria yangu. Sasa wanaweza wakajisema, wanaweza wakajisifu kwamba wao wana hekima namna gani, wanaweza wakasema kwamba wao wana akili namna gani, wakati waandishi wao wameifanya Torati kuwa uongo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua, ni Mungu ambaye anajua kila kitu, na aliwaambia manabii wake kabla hawajaingia. Yeremia 23:27 inasema, wanadhani kuwafanya watu wangu kusahau jina langu mimi, kama baba zao walivyonisahau wakamwendea Baali. Wao wanaofanya kuwasahau watu wake jina lake ni wakina nani? Ni wazungu walioleta majina mengine, walioleta miungu mingine, ili kwamba sisi tusahau yule Mungu wetu, tuanze kuita Yehova, tuanze kuita Yahweh, tuanze kuita Elohim, El Shaddai, Adonai. Huyu ndio Mungu ambaye tunajua kwa wakati huu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, ijapo nyinyi mnafanya watu wangu kumradhi, watu wangu wasahau jina langu, mnajisumbua bure. Maana ukweli utakuwepo tu, utarudi na watarudia na watanijua mimi kwa kweli. Na ndio maana siku ya leo niko hapa ndugu zangu kwa ajili ya kuhimiza, ya kuamsha, kujua kwamba huyu Mungu mnayeabudu ni Mungu wa uongo. Ni Mungu ambaye mmeletewa na wazungu, Mungu ambaye analala, Mungu ambaye anakaa chini, Mungu ambaye anavaa manguo, Mungu anayechorwa, ana mandevu, Mungu ambaye alichukua mwili wa mwanadamu akauawa na wanadamu, akakufa msalabani. Jinsi wanasema kwamba Yesu alikufa msalabani, Mungu amekufa msalabani, na kabla ya kufa alipigwa na wanadamu ambao aliumba. Vitu vya aibu. Akalia kule Getsemane, e Baba, e Baba, kwa nini umeni n'importe quoi. Mungu. Ndivyo mlivyokuja kufundishwa kwamba Kristo ndiye Mungu, ndiye Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Mafundisho ya kishetani. Mungu ni Mungu. Kristo hawezi kuwa Mungu. Kristo ni mwana wa Mungu.
Kristo ni mjumbe wa Mungu. Kristo alitumwa na Mungu na yale aliyokuwa akiyatenda. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hamwezi mkamuona, Mungu hawezi akashuka. Maana anaposhuka, niseme kwamba Mungu anaposhuka, hakuna mwanadamu anaweza kaishi. Kwa sababu Mungu hawezi akashuka. Maana hata Mungu uwe mtu wa kiroho namna gani, uwe katika kiroho hauwezi ukamuona Mungu. Hata katika ulimwengu wa kiroho huwezi kumuona Mungu. Sasa huu Mungu mnayechukulia kama vile wa mzaa, Mungu ambaye anagusa vitu, Mungu ambaye ana hamu ya kupewa sadaka. Mungu aenda na sadaka yako wapi? Mnasoma kwamba wakina sijui wa zamani, wazee wetu wa zamani walikuwa wakipeleka mbuzi wanachinja, sijui kondoo wanachinja kila wakati, wanamwekea Mungu sadaka, wanaunguza, Mungu anasema asante. Aidha Mungu anafurahia. Mungu hana haja ya sadaka zenu. Mungu hana haja. Anapokupatia kitu anakupa. Wewe utampatia kitu gani? Mimi nashangaa. Wewe hii ni ya kwangu. Wewe unakuja tena kunipatia ya kwangu, unamaanisha nini? Ili ni kuona kwamba Mungu hana haja ya kula. Mungu hana haja ya kusikia harufu. Mungu hana pua, niseme hivyo. Mungu si mtu. Kwamba tunaenda kuweka sadaka kwa sababu pale ambapo sadaka zetu zitakuwa ndio roho zetu zitaenda. Kakwambia nani? Sadaka sio mapenzi ya Mungu. Na hiyo maji itakuja. Chukua pesa zako ikiwa ziko nyingi, tafuta watu ambao wanahangaika. Angalia wajirani zako, angalia watoto ambao wanaharibika. Miguu iko wazi, hawana hata viatu. Nguo zimechanika, hawajui watakula nini jioni. Nenda wanunulie chakula kwanza hata wakule. Ni sadaka tosha, ni sadaka nzuri zaidi sana. Hiyo unayoenda kila wakati, naenda kanisani, naenda kuweka pesa. Unaenda kuvimbisha tumbo ya hao wanaojiita wachungaji na hawana chochote ambacho wanakifanya. Ni kwenda kuharibu tu muda wenu. Muda ambao umepita kweli kweli. Mtakuja kushtuka mwisho kwa watu wazee hamjui hata kingine ambacho mtakifanya. Kila wakati ndingili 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 ndingili, hakuna kitu ambacho kinabadilika. Ni wale wale. Haya mafundisho ambayo hautasikia kamwe katika hayo mnayoita makanisa. Hamtaweza kusikia. Maana hawajui chochote. Maana Roho wa Mungu hayumo ndani yao. Hajawaambia kwamba hey, historia sio hiyo. Hayo mlioambiwa sio hivyo. Wanaendelea kuhubiri yale waliofunzwa na wazungu tu ya teolojia. Ni nini? Wakati wanaposikia haya mafundisho ambayo hawayajui, wao ndio wa kwanza kuambia waumini wao, msimsikilize yule, ana pepo, ana shetani. Haya ni kupenda kuwabadilisha. Nasema hivi ndugu yangu, hata na wewe mwenyewe roho yako inajua kwamba haya mafundisho ambayo ninatoa sio mafundisho ya kwangu mimi, yanatoka kwa Mungu. Na hata wewe roho inasema kwamba ni ukweli. Ijapo hauwezi ukasema mbele ya waumini wako, lakini unajua kwamba huu ninaongea ni ukweli kutoka kwa Mungu. La vérité authentique sans tache ndio huu. Kwa hiyo Yeremia 23:27 nasema, wanadhani kuwafanya watu wangu kusahau jina langu mimi, kama baba zao walivyonisahau wakamwendea Baali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda kuonyesha kwamba ijapo wazungu, Waarabu au Wayahudi wa uongo wanajitahidi kubadilisha majina ya Mungu, wanaleta majina ya ajabu wa Afrika wazidi kukamata hayo majina, lakini ipo wakati ambapo taifa lake litajua Mungu wa kweli na jina lake la kweli watalijua. Hivyo ndivyo wanavyosisitiza. Na kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 32, tutasoma sana hapo wapendwa wasikilizaji. Muwe makini msikilize tu. Warumi 1:18 hadi 32 nasema hivi: Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi na uovu wote wa binadamu ambao kwa njia zao mbaya wanaopinga ukweli usijulikane. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna watu ambao hawapendi ukweli ujulikane. Wazungu wanajua ukweli. Wazungu wanajua ukweli. Lakini kwa sababu wao hawapendi ukweli ujulikane, wanaendelea kuficha kila kitu. Na wanajua wenyewe kwamba kitu ambacho kipo kwa ajili yao, kwa ajili ya kuficha haya yote ni hatari, wanajua, lakini wanaficha. Kwa maana yote yanayoweza kujulikana juu ya Mungu ni wazi kwao. Hayo yote yamekuwa wazi kwao kwa namna gani? Si walifika bara la Afrika, walijionea, walishangaa, waliuliza maswali, wakaambiwa kila kitu, wakajua, wakakuja huku, wamejua kila kitu. Maana Mungu mwenyewe ameyadhihirisha. Tangu Mungu alipoumba ulimwengu, uwezo wake wa milele na uungu wake Ingawa havionekani kwa macho, vinafahamika wazi. Ni kweli. Watu wanaweza kuyajua mambo hayo kutokana na vitu hivyo alivyoumba Mungu. Kwa hiyo hawana njia yoyote ya kujitetea. Wanani hao? Ni wazungu. Hivi kweli wanaweza kujitetea chochote? Ukweli wa Mungu wanaojua, Mungu wa kweli wanamjua, taifa la kweli wanajua. Mungu anasema kwamba hawana njia yoyote ya kujitetea. Ingawa wanajua kuna Mungu, walijua baada ya kwenda Afrika, wakaambiwa, wakajua kwamba kuna Mungu. Ingawa wanajua Mwenyezi Mungu anapenda kuonyesha, wanajua kwamba Mungu yupo na wanajua Mungu wa kweli ni nani na yuko wapi, lakini hawampe heshima anayostahili wala hawamshukuru. Badala yake fikira zao zimekuwa batili na akili zao tupu zimejaa giza. Wanajidai kuwa wenye hekima, kumbe ni wapumbavu. Wanaacha kumwabudu Mungu aishie milele na badala yake wanaabudu sanamu zilizo mfano wa binadamu ambaye hufa. Unasikia jinsi wanaokuambia, mpendwa msikilizaji? Acha niangalie vizuri. Mwenyezi Mungu anapenda kuambia kitu gani? Wazungu wanajua ukweli, wanajua kwamba Mungu yupo. Badala ya kumwabudu Mungu yule ambaye wanajua kwamba yupo, wao wanaenda kufanya mtu huyu watu wapate kumwamini huyu, wakati wenyewe wanajua kwamba Mungu wa kweli yupo. Walienda kuambiwa kila kitu, wanajua kwamba Mungu yupo, lakini kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuliko kusema ukweli wa mambo yote yalivyo, wanakuja kutuletea kiumbe ambacho kinalia, kiumbe ambacho kina njaa, kiumbe ambacho kinasikia hamu ya kunywa maji, kwamba ni Mungu. Wamekuja kutengeneza huyu. Muangalie mwenyewe. Sijui nichague wa wapi, maana ni wengi. Kama ndio huyu nywele ndefu, wakati maandiko yanasema kwamba hata maumbile yenyewe iwaonyeshe kwamba mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu. Njoo wanakuja kutuonyesha Kristo ana nywele ndefu. Hata kama ni filamu, haiwezi kawa hivi. Hii ni kufuru. Hao wengine wa mashahidi wa Yehova ambao wanajiita mashahidi wa Yehova, wakati unapowauliza walikuwepo wakati Mungu alipokuwa akiumba, utakuwa shahidi wa Mungu namna gani? Wanakuja kumchora, wanamchora Mwenyezi Mungu, wakati katika Biblia yao ya mashahidi wa Yehova inasema kwamba Mungu ni roho, lakini wao wanasubutu kwenye gazeti zao za Amkeni sijui nini, Amkeni, Mnara wa Mlinzi, wanamchora Mwenyezi Mungu ana mandevu nyeupe, wakati wanasema katika maandiko yao kwamba Mungu ni roho, lakini wanasubutu tu kumchora. Na wanapomchora wanamchora ni mweupe tu, mandevu huku. Mungu ana mandevu, Mungu anakaa kukiti. Mnakuja kupewa huyu mzungu kwamba ndio Mungu wenu. Blasphemy! Hiyo ni kufuru. Wanakuja kuchora Roho Mtakatifu kwamba ni njiwa. Mnajaribu kupima kuchora Roho Mtakatifu kwamba ni njiwa. Hivi kweli mnasoma mnaelewa vizuri? Maandiko yanasema Roho Mtakatifu alishuka kama njiwa. Wanaposema kama njiwa, sio njiwa, ni kama, kwa mfano, ni kama vile njiwa, lakini si njiwa. Maana Roho Mtakatifu hawezi kuchukua mwili wa njiwa akawa akashuka huku. Haiwezekani, na haipo hivyo, na sio hivyo. Lakini mnaanza kuchukua kwamba alishuka kama njiwa, na mnaweka njiwa, mnaanza kuchora njiwa kwamba Roho Mtakatifu. Na watu wote wanapofikiri Roho Mtakatifu wanaangalia njiwa, wanaona njiwa. Picha ni kitu kibaya ndugu zangu. Kinapoingia kinaingia kinabana. Kwa hiyo kutoa hivi vyote si jambo rahisi.
Wamoja wanadharau, wanasema kwamba mimi vya mapicha mimi sija. Hapana. Mimi najua. Usiseme hivyo ndugu yangu. Usiseme hivyo. Hapana kusema kwamba kuna wengine wanasema kwamba Kristo kama alikuwa mweusi aidha alikuwa mweupe haina shida bwana. Najua tu alinifilia tu, alikufa msalabani tu, amekuja kuniokoa, hiyo point entre. No, sio hivyo. Yaani sijui, sio hivyo ndugu zangu. Msiseme sema haya maneno, ni maneno ya kitoto. Wakati wenzao wanacheza filamu wanafanya hivi. Hivi hii picha wameanza wakati gani? Si miaka ya 70, sijui 70 80 ndio wameanza hii filamu ya Yesu. Sasa hapo mbele. Sasa kwa nini wasiweke ukweli gisi ulivyo? Kwa nini wasiweke Kristo mweusi maana maandiko yote yanaonyesha? Kwa nini wasimweke Adamu na Eva weusi maana maandiko yote yanaonyesha kwamba walikuwa ni weusi? Kwa nini wasiweke wale wa mitume 12 wa Kristo weusi kwa sababu walikuwa weusi? Kwa nini Ayubu wanapomchora na vidonda yuko mweupe wakati yeye mwenyewe anasema kwamba mimi ngozi yangu ni nyeusi? Kwa nini wakina Yeremia na wana wa Sayuni wote walikuwa ni weusi? Kwa nini wasiwachore weusi wakati maandiko yenyewe yanasema kwamba ni weusi? Unaona? Hawajali. Hao weusi au sisi tutafanya kama jinsi tunavyopenda. Ndivyo wanavyofanya. Na mweusi unapomwambia kwamba alikuwa hivi, hey, haitapeleka mtu mbinguni. Yaani rangi ndio itampeleka mtu mbinguni. Kinywa tu iko hivyo juu. Hivi wewe ni nani wewe? Jiangalie kwanza. Hivi unasema rangi inaweza ikafikisha mtu mbinguni. Nasema. Maana nini? Kwa sababu wakati unapokataa kwamba Yesu Kristo, aiza Kristo hakuwa mweusi, tayari unasema ni uongo. Utaenda kwa shetani. Utaenda kuungua siku ya mwisho. Utaenda kuungua kwa sababu unakataa kwamba Kristo hakuwa na rangi hiyo. Wengine wanasema kwamba Kristo hakuwa ni mweupe ni mweusi. Hata wewe mwenyewe hivyo tayari unakataa kwamba Kristo hakukuwepo. Maana yeyote yule anayeshuhudia, yule yeyote asiyeshuhudia kwamba Kristo amekuja katika mwili ni antikristo, ni mpinga Kristo. Sasa kama Kristo hakuwa na rangi yoyote, yaani Kristo hakukuwepo, Kristo n'a pas existé, hakuwepo katika ulimwengu. Jambo ambalo si kweli. Mwenyezi Mungu alimtayarishia. Kristo amesema kwamba wakati niliposhuka kuja hapo duniani, Mungu hakuomba dhabihu nini, bali alinitengenezea mwili. Na huo mwili, anaposema mwili, lazima uwe na rangi. Na hiyo rangi ni rangi ipi? Nyeusi. Kwa nini nyeusi? Kuna siri kubwa. Kwa nini nyeusi? Msifikiri kwamba ni jambo la kuchukulia tu hivi mzaha. Warumi 1:24 nasema kwa sababu hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya za mioyo yao na kufanyiana mambo ya aibu kwa miili yao, wanaobadili ukweli juu ya Mungu kwa uongo. Unaona? Hao wazungu wamefanya kila kitu. Wanajua ukweli, wanajua Mungu ni huyu, ambao wanaweza kuambia watu, lakini wamefanya tofauti. Tunaambiwa Mungu mwingine, na Mungu wa kweli yupo ambaye anajulikana tangu awali katika Afrika ya watu weusi. Wanaheshimu na kuabudu kiumbe badala ya muumba mwenyewe. Huyu ndio watu wanaabudu huyu. Huyu ndio anaabudiwa huyu. Wanaheshimu na kuabudu kiumbe badala ya muumba mwenyewe ambaye ndiye astahili sifa milele. Mniambie kuna andiko lipi ambalo linasema kwamba watu waabudu Kristo? Mnionyeshe andiko lolote lile linalosema kwamba andiko hili linasema kwamba tumwabudu Kristo. Mniambie, aidha mnakumbuka kitu gani ambacho Kristo alichowaambia shetani? Rudi nyuma, maana imeandikwa utamwabudu Mungu peke yake. Kristo hakumwambia shetani kwamba utamwabudu Mungu na mimi. Eh? Utamwabudu Mungu peke yake. Anaposema peke yake sio na yeye pia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu na yeye pia anaabudu Mungu. Wakati alipokuwa Na yule mwanamke Msamaria kwenye kisima alimwambia namna gani? Ninyi mwabudu msichokijua, bali sisi tuabudu tukijuacho. Kristo na yeye pia anajiweka ndani kwamba sisi tunaabudu tukijuapo, maana Kristo na yeye pia anaabudu Mwenyezi Mungu. Sijui kama mnaelewa hicho. Mchukulie hiyo. Hiyo ni mifano ambayo ni muhimu. Sasa utakuja kuona wengine, oh, tumwabudu, tunamwabudu Yesu. No. Sio hivyo. Huwezi kumwabudu Yesu, maana wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Na huo ndio Utatu Mtakatifu ambao umepewa na wazungu. Wameweka kila kitu ndani ya Kristo, mnafikiri kwamba ndio Mungu wenu. Kristo yale ambayo alikuwa akiongea yalikuwa yametoka kwa Baba, anaambiwa. Msome kitabu cha Kutoka kama ni 18. Si nasema nitawatumia miongoni mwenu nabii ambaye atakuwa sawasawa na nani? Na Musa, ambaye nitaweka maneno yangu ndani yake na kile ambacho atakachokiongea msisikilize. Na yule ambaye atakataa yale maneno ambayo atakayoongea, yeye Mwenyezi Mungu ndiye atajua kitu ambacho atakifanya. Kwa hiyo yale yote maneno ambayo Kristo aliyokuwa akiongea hayakuwa maneno yake, yalikuwa bali ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimuweka kinywani aongee. Mimi ni Alfa na Omega, sio yeye, ni Mungu. Sijui kama unaelewa hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kashuka kama gisi watu wengine, Mungu ameshuka akawa mwanadamu na vingine. Amjue namna gani Mwenyezi Mungu anavyozungukwa. Mwenyezi Mungu anazungukwa na masherafi, makerubi, matrone, madignite, maautorite, maofanime, archange, ange. Hao wote sijui kwa Kiswahili naweza nikaita namna gani? Malaika, ange, archange. Ndio Mungu atoke tu ashuke huko aje kuzaliwa. Huyu ni Mungu. Tufikirie tu, lakini ndugu zangu, tufikirie kwanza hata kidogo tu kabisa. Mungu tu ambaye ametuumba atoke kwenye yupo aje azaliwe au wawe atoke katika tumbo la mtu ambaye ameumba. Hatari kabisa. Timotheo wa kwanza, kwa kwenda kumalizia, Timotheo wa kwanza 1:7 inasema, wanapenda kuwa walimu wa sheria lakini hawaelewi maneno yao wenyewe au mambo wanayosisitiza. Wazungu wamekuja na kila kitu. Wanapenda kujifanya kwamba na wenyewe wao walimu. Wanapenda kutufundisha neno la Mungu wakati mambo wanayoyaongea wenyewe hawayajui. Wathesalonike wa kwanza 2:3 nasema, jambo tunalolisisitiza kwenu si jambo litegemealo uongo au nia mbaya, wala hatupendi kumdanganya mtu yeyote. Huo ndio msimamo wangu wa haya mafundisho. Sina haja kwenda kumdanganya mtu kitu ambacho sijui, yani sijui. Na kile ambacho najua na kionena kama gisi kilivyo, kama gisi ninavyojua, gisi ninavyoambiwa na kisema. Kwa hiyo wapendwa, mnatakiwa kujua kwamba Wayahudi wa uongo pamoja na wazungu pamoja na waarabu waliiba maandiko ya watu weusi na kuyafanya kuwa ya kwao, wakabadilisha mambo mengi. Na ndio maana hata unapowaambia weusi wenzako, aidha wenzangu, mimi ninapowaambia weusi wenzangu kwamba historia ni ya kwetu, mambo ni ya kwetu, tuangalie namna gani tunaweza tukarudi kwa Mwenyezi Mungu, tuachane hizi dini zao. Wengi wanashindwa kuelewa. Watu wanasema kwamba haya mafundisho mengine yametokea wapi? Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia na kumalizia kwamba ndugu zangu, hamkeni, hamkeni katika usingizi. Huu ni muda wenu wa kuchukua kabisa urithi wenu urudi kama gesi ulivyokuwa. Na wasukuma katika kutafuta, na wasukuma katika kuomba, kusoma, kuchunguza. Mtakuja kugundua ukweli kwamba kweli kweli haya mambo ni mambo yenu. Tokeni katika usingizi, sio muda wa kulala. Usiku umekucha. Mwafrika mweusi, usiku umekucha. Acha mauaji, acha kuua ndugu yako kwa ajili ya dini. Acha kuua mwenzako kwa sababu ya chakula. Kila kitu mtakipata, lakini tu Murudi kwenye Mungu, yule Mungu wenu wa kweli. Murudi kama gisi mlivyokuwa awali, kama gisi walivyokuwa wakiitwa wazee wetu, kwamba walikuwa wakiishi kwa amani, walikuwa watu ambao wana tabia ambazo zinasifiwa kwa rangi zote za nyeupe na zingine ambazo zinashinda nyeupe. Mungu wangu, hivyo itakuwa vizuri. Kwa hiyo nasema Bwana awangazie zaidi nuru yake, mpate kuona ukweli wa mambo ambayo yamefichika. Nasema yote na iwe hivyo. Mubarikiwe sana.